Tumalizia hapo sababu nafikiria muda ni mchache na masaa yamesonga. Kwa hivyo kwa niaba ya watu wa Meru tukiwa hapa Wamunyoro, nataka pia kusikia sauti yenu. Mumesema na tumekubaliana tukisema harambee, harambee. Kabla niseme, sababu nitaomba ruhusa, sababu ningetaka kusema mengi, sababu I've been challenged here, inaweza chukua siku mzima, lakini nitafupisha, nitasema machache yale yako ya umuhimu zaidi hapa. Na sababu mkutano huu wa hapa siku ya leo Wamunyoro ni kuonyesha watu wa mlima, ni kuonyesha Kalonzo Musyoka, kuonyesha Eugene Wamalwa, Matiang'i, Kirwa na yule mwingine, wale wengine hapa, ya kwamba sisi kama watu wa mlima tutasimama imara, tuko pamoja, tutasoa sauti moja, na kwa hivyo mkirudi kule mnakotoka mjue mlima imesimama pamoja. Kweli ya Murongo? I want to demonstrate this. Wale watu walitoka Meru hapa, sababu mnajua Meru ni mtu mmoja lakini two counties. Kaburu Njeru, Nyaga, Buriaya. Hey! Hebu simameni hapa, watu wote wa Meru hapa wako hapa. Nataka wana Kalonzo Musyoka, Matiang'i na wale wengine hao wachache, hakuna mtu ataongea. Lakini nataka mjue ya kwamba sababu Kasongo alikuwa anataka kundanganya na kuharibu mlima, akakosea pin ya kuingia kwa mlima, akaenda akasema ili tuweze kugawanyika, na tuwezi kugawanyika. Our cultural ties, our heritage as a mountain goes beyond or to time immemorial. Na kwa hivyo I want to confirm kama mzee wa Njuri Ncheke hapa na hawa viongozi wengine hapa ya kwamba mlima hatutaachana, na hapa tuko. Ile pini alikuwa anataka ni kuleta mtu wa soprano hapo aseme ho, akifikiria atavunja mlima. Kwa hivyo hapa tuko na watu wa kaunti mbili, tuko na watu wa Tharaka Nithi na tuko na watu wa kaunti ya Meru, tuko pamoja. Kwa hivyo msistuke. Bwana Nyaga ako wapi? Huyo ndiye anaongoza watu wa Tharaka Nithi hapa. Bwana Kaburu Njeru hako wapi? Ako hapa. Hawa ni watu wamekuwa wakiomba viti vya uongozi na hata wengine wako hapa, ni vile hatuna saa. So I want to assure the team outside Mlima Kenya that Meru is intact, Meru is in support of one Mlima, na hata hapa tuko na deputy governor wetu ambaye alikuwa kwa Titus Ntuchiu, mjue tuko pamoja. So the message is this, na musiwe na wasiwasi. Wale watu walisaliti jamii, wale viongozi tulio nao Meru, we have enough leaders to take over those seats, and these guys are gentlemen are here. Tuko na Timothy hapa anataka kuwa senator, tuko na mbunge kule Rendegiri anatoka, tuko na bwana Karedi kule kwa Mutunga, wengi wako hapa. Let us not waste time, but please appreciate that we Karoa kwa hapa. Unaona mama hapa mkali sana anapambana na yule mtu anaitwa Raimu. Kwa hivyo wale wote wameogopa kuja hapa ama kuungana nasi, msifikirie ati Wameru hawako. Wameru tuko, eh? Mumeona hivyo? And let me surprise you, tafadhali kaeni chini. Ujue uongo na upusi ambao unauzwa pale, na sisi ni watu wa Mau Mau na hatutishiki. Ni hivi. Juzi watu walipoitwa kule State House na rais, na ndio nimeshindwa kama viongozi wetu wako na akili ama ni uji wamebeba. Pale wamekaa wakaambiwa, sisi tutafanya maendeleo, tutaleta barabara hii na hii na ile, lakini kwa bajeti haiko.
Na wanakuja kuambia watu serikali inaanza miradi next day. Wanaambiwa sasa usalama utadumishwa na tutamaliza mambo ya wizi wa ng'ombe, mambo ya mauaji kwa watu kule kutoka Igembe North, Tigania East, West mpaka Bori. And I want to tell you how serious this matter is. Because ilikuwa ni last weekend tulizika watu watatu ambao walikuwa wameuawa kabla watoke State House Tuesday. Saa hii tunaposimama hapa, kule magaidi wamerudi, wameua watu na tuko na watu mochari. Na ye tunaambiwa tuko na serikali inatunza sisi na wabunge na MCA wote wanaenda kupiga makofi. So our time has expired. Ama namna gani? Na raia sisi si eti ni kitu kingine tunasema. The people of Mlima walihama zamani, sisi ndio tunafuata kama viongozi because they know where they want to go, and now we have a leader to take us where we go, and we have a green. Na vile tunaongea, si unaona Wamunyoro tuko sawa na tutasaidiana. Tutafanya nini? Tutasaidiana. Kwa hivyo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na wengine, you can be sure sisi tukisema tumesema. Hata huyu William Ruto tulimwambia na tukatimisha, lakini sasa vile mmesikia tumeama. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Kile alikuwa anatupea atuuzie sasa. Ama afanye nini? Afanye nini? Atuuzie. Kwa hivyo I want to assure you the great team that is here that will work very closely. I don't think we have any option other than to give Kenya hope and make sure that the next candidate kupigana na William Ruto is a single candidate that will be taken or be supported by each one of us, and it doesn't matter who it is. I am sure, I am a believer, and I know God will show us the way. Harambee! Harambee! I hear. Hata fertilizer. Utaniongezea hiyo. Sasa kama ni mambo ya fertilizer, boss, nimepewa nafasi. Let me say this. Kwa leo watu wana sheria hapa wataelewa hii lugha. But I want to say I have a moral and a political responsibility. But kama ingekuwa ni sheria, ningesema that matter is res judicata. And because I've been challenged, hii story ya mambo ya fertilizer sio story ya Linturi, ilipitia bungeni tukaifanya, but next week I have sought audience with the major media stations, JK Live, Fixing the Nation ya NTV, and I'm going to give the details of this story because huwezi beba mzigo wa mwanaume mwingine hata heshima ambaye hana. Imekuwa ngumu ama namna gani? Na niwaambie ile story mnasikia, it's just like fisi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Ananuka kama nini? Kama mbuzi. Kwa hivyo msiharibu utamu wa hii story. Mimi nakuja na mambo yote. Wale waliweza kuniona nikiongea, sababu nimerelease around 10% kwa media station ya Weru TV, nilitoa story kidogo. I am going to give the country the details because we have a responsibility. Tuende kusema bandala watu kufikiria. I don't want to be seen in this team nikae kama mimi ni mkora. Hapana. I have lived a very honest life. My father taught me well and my mother prays for me and is a catechist. So I am going to say as is, regardless of the consequences, because I have a conscience. Asante sana, Mungu awabariki.
No tuthiĩte wega. Nĩ mũkwenda kũigua njamba ya kũrĩa Embu? Nĩ mũmĩũĩ?
Ĩtagwo atĩa? Mheshimiwa Speaker Attorney General Justin Bedan Muturi.
Ni wega. Thank you. Asante sana. Nafikiri hata mimi wacha nichukue muda ambao si mwingi sana. Kwanza nishukuru viongozi wote ambao leo wameitika mwito wa kuja kumsindikisha dada yetu, rafiki yetu Martha Wangari Karua alipotualika kuja kufanya reciprocal visit to His Excellency Rigathi Gachagua. Alifanya vyema, naye Martha akafanya tena zaidi wema, akasema hata kama alikuwa anakuja kurudisha mkono, angetaka ndugu zake, marafiki zake kutoka kote nchini waje wamsindikishe na waweke ushuhuda kwamba amefanya vile alikuwa ametuambia atafanya, kurudisha mkono. Ndwegera na muno no wakwagia kurudisha mkono ke no kuone gikuyu na gucokia guoko, si ndio hiyo? Gucokia guoko. Sasa kwa kizungu sasa sijui Eugene utatuambia hii returning the hand, is it? Wacha niseme hivi, kwa sababu yale ambayo tungesema ni mengi sana, na mimi naona kweli tumeketi muda mrefu. Rais William Ruto alipokuwa hapa State Lodge Sagana, among other things alisema kwamba ati JB Muturi alikosea, hakujua, na mimi nilimwandikia barua mara ngapi? Nikamwambia kama mkutano ya cabinet haitajadili mambo ya abductions and extrajudicial killings, sitakuja. Lakini kwa sababu jamani muongo, alipopelekewa barua ya kwanza, mkutano ulikuwa Kakamega tarehe 21 Januari mwaka huu, alisoma. Mwenye kumpelekea aliniambia aliona kama yeye alikuwa anatafuta pahali anaweza kutorokea chini, kwa sababu aliona kama yeye mwenyewe anaweza kukuliwa, kwa sababu mwenye kupeleka alikuwa amesoma content. Because William Ruto alipochukua hiyo barua, wale wengine cabinet wote hakuna mtu alijua kama Muturi ameandika barua akasema sitakuja hiyo mambo. Akaita mkutano wa pili mwezi tarehe 11 Februari, tarehe 10 mimi nikamwandikia barua, nikamwambia ile maneno nilikuambia Januari, Senate, I mean cabinet haiwezi kuwa is the highest decision making organ of government and it has not expressed itself on this question of abductions and extrajudicial killings. Ruto kupokea barua tena, hata wenzake wa cabinet hakuna mwenye anajua kama niliwaambia sitaenda na sababu. Na nikamwambia kwa hiyo barua, hata kama ulipokuwa challenge na Raila kule Homa Bay on December 27th, uliapa hatutamaliza mambo hizo za abductions na extrajudicial killings. Kama na rafiki yangu Eugene huko ako hapa, of course hata siulizi dada yangu Martha na Dr. Kalonzo Musyoka. Sasa hii maneno hata sijui kama inatakiwa kupelekwa kotini. Si tunajua nani alisema atamaliza. Kwa hivyo nani alikuwa anafanya hiyo mambo? Nikamwambia cabinet isipojadiliana haya mambo, ni kumaanisha hata cabinet unaivuruta ikuwe iko part of that.